Tume Mamlaka ya Dawa za Kulevya pamoja na Binti Filamu kwa ajili ya kufanya tathmini ya tamasha lililofanyika tarehe 28 mwezi Disemba mwaka 2018 katika viwanja vya Mburahati Barafu. Na lengo la kufanya tathmini ni kuangalia maeneo ambayo tumefanya vizuri, lakini pia kuangalia yale maeneo ambayo pia tunahitaji kuyaboresha ili tamasha la mwakani liwe zuri zaidi. Kama kwa waliokuwepo kule Barafu tulieleza, sisi bodi ya filamu ambao ni partners na wenzetu wa Binti Filamu na tunaratibu nao, tulisema kwamba tunapomaliza ile tamasha la tarehe 28, maana yake ni mlango unakuwa wazi wa tamasha la 2019. Lakini huwezi kufanya kitu kingine bila kujitathmini umefanya nini. Tumefanya kikao chetu cha tathmini na tumejiridhisha pasipo shaka kwamba tamasha lilifanikiwa, na kwa sehemu kubwa wenzetu wa habari mlitukimbilia, mlitubeba na kwa kweli mlifikisha taarifa kwa wakati, kwa usahihi. Kuna baadhi ya watu wameendelea kulifuatilia tamasha, wanatupigia simu, tumepata feedback nyingi. Lakini tumegundua pia kumbe mahitaji ya tamasha ni makubwa kuliko sisi tulivyodhani. Ile lilifanya kama tamasha la kwanza na tumeona jinsi mwitiko ulivyokuwa, wote ulikuwa mwitiko mzuri sana, na kwa tamasha la kwanza lilifanikiwa sana, lakini tumejikuta tuna deni kubwa kwa Watanzania baada ya kuona kwamba Watanzania walihitaji au wanahitaji matamasha ya aina hiyo, kwa sababu kundi kubwa la vijana, kundi kubwa la Watanzania limejikuta limeingia katika matumizi ya dawa za kulevya. Tunashukuru kupitia mamlaka, dawa zimeyeyuka, dawa zimepotea, lakini waathirika wapo. Na elimu au tamasha lile lengo lake lilikuwa ni kutoa elimu ili kuona namna bora ya kusaidia wenzetu ambao tayari wameshapata madhara ili waweze kurudi katika kundi la Watanzania walio wazuri. Na wote tulikuwa mashahidi, tuliona kwenye mabanda ambao wametoa ushuhuda ni kwa jinsi gani walikuwa wameathirika, wamekwenda kwenye vituo mbalimbali vya kupata tiba na baadaye wamerudi na kuwa na familia zao. Kwa hiyo leo hii katika tathmini yetu tumeangalia mafanikio, tumeangalia changamoto, lakini vile vile na muono mbele. Basi nimkaribishe mwenyekiti wa Binti Filamu ili tu awape kwa ufupi sana. Nafahamu atakayewasilisha ni katibu wake, awape kwa ufupi sana yale maeneo ambayo tumeyajadili wakati wa tathmini na muono mbele wetu ambao tumekubaliana na ambao sisi pamoja na tume tutaona namna ya kuweza kushirikiana, na akimaliza baadaye tutamwomba na mwenzetu wa tume.